Acha niende makaburini nilikomzika mtoto wangu, labda ninaweza nikapata faraja kidogo, maana kadri siku zinavyokwenda moyo wangu unazidi kuumia, unazidi kulia, machozi naona kabisa yanadondoka moyoni. Ninaumia sana kumpoteza mtoto wangu mpenzi, my princess. Naumia sana. Acha niende makaburini, kama labda nitapata faraja kwa kuwa naye tu karibu. Jamani, oh, inanisikitisha sana. Mtoto wangu nimempoteza dakika za mwishoni kabisa. Nimemsubiri kwa kitambo kirefu sana. Jamani, nasikitika sana, naumia moyo wangu kabisa. Oh, my princess, jamani, acha niende.
Keni aliondoka na kwenda makaburini ambako alimzika mwanaye huyo mdogo kabisa. Alikaa pembezoni mwa kaburi lile na kuzidi kulia tu, huku akifikiria ndoto nyingi alizokuwa nazo juu ya mtoto wake huyo mchanga ambaye hata jina alikuwa hajamchagulia zaidi ya kumuita Princess tangu akiwa bado yuko tumboni.
Mtoto wangu, mama yako ni mama mbaya sana. Amekatisha ndoto zangu juu yako na amekatiza malengo yako pia. Sikuwahi kufikiria kama nitakupokea mikononi mwangu ukiwa uko umenyamaza namna ile. Mategemeo yangu ilikuwa kukupokea ukiwa unalia huku ukisugua vimiguu pamoja na vimikono vyako. Lakini nimekupokea ukiwa kimya, tena ukimya kabisa. Hata sikukuvisha nguo yoyote kati ya zile nilizoweza kukununulia. Nilikuvisha shuka jeupe kwa dakika kadhaa, kisha nikakuvisha sanda na mwishoni ukafukiwa mahali hapa. Oh, najitahidi kuishi na mama yako, najitahidi kumsamehe, ila bado nashindwa. Naona kama ipo siku nitayakatisha maisha yake kama jinsi alivyoyakatisha maisha yako. Hivyo mimi nitaenda mbali naye, sitahitaji kukaa tena katika mkoa huu. Natumaini unanielewa princess wangu. Acha sasa nichote udongo wa mwanangu, kisha niuweke katika henkachifu niondoke zangu.
Keni alitoa kitambaa chake ndani ya suruali yake na ulikuwa udongo au mchanga wa kaburi la mwanaye. Alitabasamu na kuubusu kisha akaurudisha mfukoni mwake. Lakini kule nyumbani mke wake na Keni alikuwa akiongea na simu, akiongea na Isa kwa kupitia simu. Isa yule ambaye ndo alikuwa mchepuko wake au mpenzi wake anayemsaliti mume wake katika ndoa yake. Ngoja nimpigie mpenzi wangu Isa simu, nimsikie kwanza ataniambiaje.
Halo?
Halo, niambie mpenzi Isa.
Ah, freshi tu. Nimeshindwa kuja bwana. Yaani,
Lakini Isa, uliniambia utakuja, sasa imekuwaje?
ndo hivyo mke wangu. Yule mzungu ambaye anasimamia project hii ameamua hivyo. Ah, ila usijali, chakula cha usiku cha leo tutakula pamoja.
Sawa, nakupenda Isa.
Nakupenda pia mke wangu.
Basi Isa alikata simu aliyokuwa akiongea na Lilian, na mbele yake alimuona Ashu ambaye ndo mpenzi wake mwingine. Alitabasamu na kisha akamfuata na kuingia ndani ya gari la Ashu. Akamuuliza, mambo vipi? Akajibu, poa, funga mkanda, alisema Ashu. Sasa vipi, mbona kama una hasira? Ashu akamwambia, Yule mfanyakazi wetu wa getini anaboa sana kwa kweli. Ameniboa asubuhi asubuhi hii, yani amenikera sana. Basi akazidi kujitetea. Sasa wakati huo Ashura shingoni kwake alikuwa amevaa cheni ambayo ile cheni Keni aliwahi kumkabidhi Lilian, yani mke wake. Sasa turudi nyuma kidogo ili tujue cheni hiyo ilifikaje shingoni mwake. Lakini kabla ya hapo sasa, Keni kutokana na uchungu mwingi alifikiria kwamba labda aondoke mbali na yule mke wake, labda anaweza akili yake ikatulia akapata faraja, kwa sababu kila anapomuona ama kumfikiria moyo wake unakuwa unaumia sana. Kwa hiyo akawaza, niondoke mbali naye au la? Sasa endelea.
Da, kwa nini? Kwa nini nimkimbie mwanamke? Kwa nini nikimbie ikiwa mimi sijafanya kosa lolote lile? Siwezi kumwacha mwanangu katika jiji hili kisha niende nikaishi mbali. Siwezi acha ndugu, jamaa na marafiki zangu kwa ajili ya mwanamke mmoja, tena aliyenikosea mimi. Kama nikukimbia atakimbia mwenyewe, mimi siwezi kimbia kwangu. Bora tu sasa nirudi zangu tu nyumbani.
Basi Keni alikata shauri hilo, kisha akarudi nyumbani. Alipanda kitandani kisha akalala tena kwa mara nyingine. Lilian, yani mke wake, alimsogelea na kumkumbatia kwa nyuma. Naye Keni alimgeukia kisha akamkumbatia vema na kulala kifuani kwake. Palipambazuka na Keni akiwa sebleni, Lilian alitoka chumbani akiwa amejiandaa tayari. Mimi naenda kwa dada.
Aha, sawa. Ngoja nikupatie baadhi ya fedha kidogo, labda itakusaidia nauli. Msalimie Dora, mwambie siku nikipata muda nitakuja kumsalimia.
Sawa.
Ah, hebu ngoja nitoe kinasa sauti changu nisikilize yote atakayokuwa akiongea, maana ile cheni tayari na kinasa sauti. Ngoja niitoe kwenye begi kinasa sauti changu.
Basi Keni aliingia chumbani akatoa kinasa sauti katika begi lake na kukiweka masikioni. Akasikia yote aliyokuwa akiongea mke wake kwa simu. Halo, Isa. No, no, usiondoke mpenzi wangu, nakuja sasa hivi. Basi alikata simu Lilian na kufungua gari, kisha akawasha na kuliondoa ndani. Keni akajichekea zake tu, kisha akatikisa kichwa chake na kuvuta pumzi. Kweli hawa ndo mama zetu. Basi alijipapasa papasa akitaka kutoa simu yake, na alikumbuka ya kuwa jana aliweza kuipasua. Aliinuka kisha akaifuata simu yake iliyokuwa mezani na kupanda ndani ya gari. Alipofika getini kwenye nyumba yake sasa, wakati ndo anataka kutoa gari, mlinzi akamuongelesha.
Bosi, siku hizi tabasamu usoni hauna kabisa.
Acha maneno mengi bwana, chukua hii 20,000.
Ah, sijaongea hilo kwamba unipe pesa. Yaani ninamaanisha siku hizi hata nuru usoni imepotea, unakaa ndani tu, ukitoka unaondoka.
Nifungulie geti.
Keni alitoka na muda wote huo kifaa chake kilikuwa sikioni, akisikia kila mkewe alichokuwa akikifanya. Alifika kwa fundi simu na kuuliza kama inaweza kutengenezeka ndani ya masaa machache tu, na jibu lilikuwa hapana. Aliondoka zake na kutafuta duka la simu. Alinunua simu yake mpya na kurudi ndani ya gari. Aliendelea kusikiliza kifaa chake sikioni pale. Akasikia, "Samahani Isa, jamani mpenzi wangu, yaani siku hizi Keni hajapata kazi kabisa, sijui kwa nini, hata namna hata vita aende akafie huko." Basi Keni laini yake ilimdondoka akiwa anaingiza ndani ya simu yake. Alitulia kwa sekunde kadhaa.
Akawa anaendelea kusikiliza. Anatunyima raha kweli siku hizi, sikufaidi kabisa mke wangu eti. Yule Isa ndo anaongea naye kwenye simu. Akasema hata mimi najua mme wangu hapa yenyewe nimetoka nimeliacha nyumbani limekaa tu, hivyo inabidi niwahi kurudi. Anamwambia, jamani, nimekodisha chumba, twende basi hapo dakika kadhaa, siwezi kwa kweli. Basi Keni aliinama chini kisha akaokota laini yake ambayo ilikuwa imeanguka na kujaribu kuiweka tena kwenye simu yake. Nakupenda sana Isa, sababu wewe ni mwanaume mwaminifu kwangu, naahidi kuwa mwaminifu kwako.
Najua huwezi kunichiti kama huyo mmeo. Mimi najua sana kuhendo mwanamke. Twende mke wangu nikakupe show ya kibabe.
Kumbe ulikuwa umeshaandaa.
Mimi nilishaandaa kabisa chumba. We twende ukaone mambo.
Isa unanipenda jamani.
Tena sitaki hata majani ya kugusa wewe mwanamke mzuri sana wewe.
Basi Isa alimuinua Lilian kutoka pale kisha akampeleka chumbani. Na Keni alimalizia kuweka laini yake nyingine kisha akaweka memory na kurudisha kitufe cha kuweka laini na memory ndani ya simu. Aliwasha simu yake naye Isa alimfungulia mlango Lilian. Basi walianza kufanya mambo yao huku Keni akisikiliza kelele za mkewe za kipuuzi, namna alivyokuwa akiugulia na sauti ya kiume iliyokuwa ikimshughulikia huku ikimuuliza maswali ya kijinga. Mimi na mumeo nani anakukuna vizuri eh? Nijibu, nijibu. Basi Keni aliacha tabasamu tu na kusikia jibu la mkewe lililokuwa likitoka na miguno ya nguvu. Akiwa pale aligongewa kioo cha gari. Akakitoa kifaa chake sikioni na kisha akamtazama mwanamke aliyekuwa amesimama mbele yake. Yule mwanamke akawa anasema, samahani, habari, salama. Samahani kakaangu, najua hunifahamu kabisa, ila nilitaka nikuombe kitu. Akamwambia nakusikiliza. Keni huyo sasa amemjibu huku anamtazama. Basi yule mwanamke akaendelea, asante, mimi hapa simu yangu imenizimia, nilikuwa naomba simu yako maana nilikuwa nawasiliana na mtu. Keni hakuhitaji amalize mazungumzo yake, alimpatia simu yake na mwanamke yule akasogea pembeni kidogo, kana kwamba ndo anasikiliza simu. Akajifanya kama anapiga namba. Mwizi. Basi Keni ndo akajisemea, huyu mwizi. Akapandisha kioo cha magari, wanawake wabaya sana. Basi alirudishia kitufe chake masikioni na alizidi kusikia kelele za mkewe pamoja na huyo aliyekuwa akidili na mkewe, ishara ya kuwa walikuwa wakimaliza ngwe ya mwisho katika uchafu wao, na kelele hizo zilikuwa zikisikika masikioni mwake. Naye mwanamke yule aliyemwomba simu alitimua nayo mbio ile simu, kisha akajificha katikati ya watu huku akiongeza hatua zake. Hey. Yaani ni ajabu sana, wanawake ni watu wabaya sana. Basi wakati Isa na mkewe ndo wanamalizia malizia mwishoni, yule Isa alipiga kelele zake zile za ah. Basi Keni akajikuta amepiga ngumi kioo cha mbele cha gari yake na kikapasuka. Watu wote waliokuwa karibu na eneo lile walishtuka na Keni akajishtukia. Aliwatazama watu walioanza kuja kwenye gari yake na aliliwasha kisha akaliondoa pale. Alielekea baa na kuagiza vinywaji, kisha akakaa sehemu ya private mwenyewe na kuanza kunywa vinywaji vyake huku akitazama kifaa chake kile kilichokuwa masikioni. Alikiweka kwa mara nyingine masikioni na akasikia mazungumzo haya.
Sasa utavaaje cheni juu ya cheni? Au kwa kuwa ya kwangu haina thamani ndio maana unaikataa ya kwangu?
Hapana Isa, ila hii Keni amenivisha jana tu, siwezi kuitoa sababu ataniuliza.
Sawa, acha ya kwangu ya kimaskini, navaa hiyo ya kitajiri, sawa tu.
Isa jamani, mbona unakuwa hivyo? Kwani kuna shida gani nikivaa zote mbili?
Unajua kabisa sijawahi kumpenda huyu mwanaume.
Hapa yenyewe naumia sana kila unaponiacha na kurudi, naona kama vile utamu unaonipa mimi ndio unaompa na yeye vile vile.
Isa, hivi unajua tangu mimba itoke Keni hajawahi kulala na mimi hata kwa mara moja.
Sawa.
Haya, basi itoe hiyo ya kwangu niveshe hiyo ya kwako.
Ewa, sasa mambo si ndo hayo bwana.
Hii sasa ulioitoa nipe, nikaiweke mwenye nani cheni yangu.
Hapana. Unaweza ukaitoa yangu na kuivaa ya mmeo hii. Hii nitabaki nayo hii. Hii nitabaki nayo hii.
Jamani Isa, unanipenda sana kuliko hata mume wangu. Yaani mume wangu mimi ni muda mrefu anakuaga nje kikazi, nakosa mtu wa kunipetipeti kama wewe.
Usijali, sababu mimi ni kwa ajili yako. Tupo. Tulichelewa kukutana tu. Boya wako aliniwahi yule.
Atakupiga mwanajeshi yule.
Ah, mwanajeshi gani yule, mchumba tu huyo. Tunamgongea mke wake.
Umemaanisha nini hapo?
Nakupenda zaidi, usiwe na mashaka juu yangu, ni utani tu.
Lilian aliondoka bila cheni, na Kenny alipotaka kutoa kifaa chake masikioni, alisikia sauti ya mwanaume yule akisema, "Halo, Ashu mpenzi wangu."
Halo, Ashu mpenzi wangu. Nimenunua zawadi kwa ajili yako, japo ni ya pesa ndefu, ila chochote kile nitafanya. Ndio mpenzi wangu, nakufuata hapo hapo ofisini. Okay, bye. Bye.
Kenny alianza kucheka kama kichaa huku machozi yakimtoka, na alijikuta akisikia amani na furaha moyoni mwake. Alitoka mbio akiwa anacheka sana na kufika nje ya kasino. Ile alipiga kelele kwa nguvu sana na walinzi walikuja kumtoa karibu na ile kasino. Akaona sasa ngoja tu aende nyumbani kwa sababu, na alichoropoka pale na kusahau hata gari lake, huku akiamini miguu yake, yani anatembea kwa mguu, gari kaiacha pale pale kasino. Alifika nyumbani na alimkuta Lilian akiwa anaandaa chakula kwa ajili ya kupika chakula cha jioni. Basi alilipuka kicheko na kucheka kwa nguvu, na Lilian aligeuka kumtizama. Akashangaa. Uko salama Kenny?
Kuna jambo limetokea leo. Nimelifurahia sana. Yaani nimehisi kama nimetua mzigo mzito sana moyoni. Ah, umetulika ndani ya moyo wangu mke wangu.
Kitu gani?
Cheni yako iko wapi?
Nimeogopa kuipoteza mme wangu, nimeiweka ndani.